Nimeita watu wa kamera, nimeandaa kila kitu mpaka na madirekta. Dakika za mwisho hao hao walinizunguka na kukisambaratisha kikundi. Sikuchoka tena, yani nimeandaa ndo nataka next week naingia location. Nakuta wote wamebadilika, yani utafikiri wamenyweshwa sumu. Kama hawanijui. Yani wote wananiambia tunafanya movie yetu na yako tutaifanya kwa wakati wetu. Mtu niliyempa kusimamia kikundi ananisaliti dakika ya mwisho. Yani nilitamani, yani sijui dunia ipasuke.
Nini ushauri wako kwa wasanii ambao wanakuja sasa kwenye game ya sanaa ya movie?
Wasanii ambao wanakuja kwa Dar es Salaam ni watu ambao wanajitambua wanafanya nini. Siwezi kuwazungumzia kwamba watu wote, labda niwazungumzie watu wa Mwanza ambao hawajitambui, kwamba watu wa Mwanza ambao wanakuja upcoming wasiwasikilize viongozi wa Mwanza wasiotaka maendeleo.
Yes.
Kama atapata chance ya kucheza sehemu, ajitoe tu, asiangalie kwamba hapa silipwi, hapa nitalipwa. Yeye afanye kwa faida ya baadaye, kwa sababu tunafanya ili tufanikiwe baadaye, hatufanyi ili ulipwe leo leo. Ukitaka hivyo hautafika.
Asante sana. Ndugu mtazamaji wa BHACHU TV Online kupitia kipindi cha Kwa Nini. Ulikuwa na mimi leo Mnyiramba Bisho Kiura the Don. Uko na mamangu Saladini hapa. Nadhani mpaka sasa hivi umeshajifunza vitu vingi sana, umepata vitu ambavyo ulikuwa unavitarajia kuvipata kupitia kwa mama yetu mpendwa Saladini. Saladini ni mama wa watoto wangapi? Walijua hilo wa Tanzania?
Ya, ni mama watoto wawili. Baba alifariki, sina mme kwa sasa.
Yes.
Ya.
Kuna kipindi nilikuwa naona kazi zako za gospel. Kwa kweli zilikuwa zinanibariki sana. Hongera kwa hilo, lakini pia mwisho wa kipindi tutalifungia kwa maombi ili Watanzania sasa wajue Saladini yule wa kwenye sinema ni Saladini tofauti na maisha yake halisi.
Ya.
Ameokoka, anampenda Mungu, ni mtumishi wa Mungu, mama mchungaji mtarajiwa.
Ni mtumishi wa Mungu, mama mchungaji mtarajiwa. Ya.
Kanisa gani vile?
Nasali kanisa la Ukombozi kwa Nabii Malisa.
Kwa Nabii Malisa. Nadhani wengi wanafahamu hilo kanisa.
Ya.
Vizuri sana. Sasa hizo gospel vipi? Bado tunaendelea nazo au ndo tumekoma tena basi tunataka kwenda sisi kuwa mama mchungaji mtarajiwa?
Yani gospel nafanya, japo nilikuwa nimestop kwa muda mfupi. Tuseme kipindi ambacho nimehamia Dar es Salaam ni kama nina mwaka na nusu hivi, kwa sababu kule nilikuwa mgeni, sikupata connection ya kufanya huduma.
Sawa.
Kwa hiyo nikawa nipo tu, sijaingia studio wala sijaimba. Ila wategemea mambo makubwa. Sijachoka, bado nipo na nitaendelea kuwepo. Nitamtumikia Mungu kwa kadri Mungu atakavyoniongoza, na sanaa ni fani yangu, ipo kwenye damu.
Asante sana. Wewe ni Simba au Yanga?
I say. Hivi ukinichanja hapa inatoka nini?
Inaweza katoka Simba kama sikosei.
Aha, basi pigia mstari.
Vizuri. Wewe kama shabiki wa mpira unazungumziaje skendo ya Manara kufungiwa? Kutokufanya au kutokujihusisha kabisa na mambo ya mpira? Nadhani ni miaka miwili kitu kama hicho, eh? Unazungumziaje?
Da, kwa upande wake mimi nampa pole.
Sawa.
Ila kwa kama mtu amefanya makosa anastahili kuadhibiwa. Lakini kama pia ameomba radhi, anastahili kusamehewa, kwa sababu asiyesamehe hatasamehewa. Na Mungu anatuambia samehe 7 mara 70. Kama amekosea na amerudi, basi yeye ni mwanadamu kama wanadamu wengine, kwa sababu hakuna mkamilifu zaidi ya Mungu. Wote tuna mapungufu, na huenda aliongea akiwa anajua anaongea kama vile burudani, kumbe ameteleza, basi anaweza kasamehewa. Yeah.
Vizuri. Ni msanii gani wa nyimbo za Injili ambaye unampenda lakini pia nyimbo zake zinakubariki sana Tanzania?
Dada yangu Rose Muhando na nimeimba naye.
Okay, sawa. Ni nyimbo gani ya Rose Muhando ambayo huwa ukisikiliza unajisikia amani, unajua ule kuna ile amani ya moyo? Ni nyimbo gani unaipenda?
Kuna nyimbo moja inaitwa nini?
Ni Bebe.
Wafanyeje? My God.
Imekutoka kidogo.
No, inaitwa nini ile wakati ametoka alivyokuwa naumwa alivyorudi akaimba.
Alivyorudi.
Ile.
Mimi mwenyewe sikumbuki vizuri, nadhani mtazamaji atatusaidia vizuri.
Inaitwa wafanyeje?
Baba, Baba, kikombe nimekinywea, hukumu nimechukua, mateso nimeyapokea, maumivu nimevumilia, kama ulivyosema mwenyewe. Hakika nimekinywea. Oh, haleluya. Yesu, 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 karibu kwangu.
Ataikumbuka.
Ataikumbuka vizuri zaidi. Mi nadhani labda tu nikwambie kitu kimoja kwamba nimefurahi sana kwa siku ya leo kuja kupiga story na wewe. Nimekutembelea nyumbani kwako,
Ya, karibu.
nimeona jinsi mambo yalivyo. Unajua vitu vingine tu sio story, tunaona vitu vilivyo. Hongera sana, umejitahidi sana.
Asante.
Unajua asilimia kubwa kama wanavyosema wasanii wa kanda ya Ziwa ni kutokujitambua.
Ya.
Wengi wapo kwenye game almost miaka 10 mpaka 15, lakini hatuoni maendeleo yoyote.
Ndio.
Unajua sasa hivi tunachokiangalia sio sanaa jina au msanii jina au msanii umaarufu.
Ya.
Uwe msanii ambaye una impact fulani au input fulani ambayo inaonekana umeshaifanya na inaonekana kwenye macho ya watu. Unapiga picha kwa jirani alafu na posti kwako. Mtazamaji nadhani unaelewa kabisa. Ila nimeona maajabu, mashallah, nimeona maajabu kwa mama yangu Saladini. Nimeona maajabu, nimefika nyumbani kwake, nimemtembelea. Labda tu nikwambie kitu kimoja kwamba nimekula chakula kizuri sana. Mama yangu anajua kupika chakula kizuri sana, lakini pia nimeshushia na kajuisi kamoja kapela kazuri mno, mama umekatengeneza mwenyewe yako. Jamani, mama yetu pia ni hotelia nadhani. Unajua kila chakula kizuri kwa mama ukashiba sio poa, ni umri umeenda. Sema ni mama ambaye anajua kujiweka vizuri. Ananizaa huyu, kwa umri wangu mimi ni mdogo sana. Ndevu zisikuchanganye. Mtazamaji unaendelea kufuatilia kipindi cha Kwa Nini kupitia BHACHU TV Online. Mama, ili sasa watu waendelee kufuatilia vitu ambavyo unavifanya, aidha huduma, aidha labda kama unaendelea kufanya filamu au kazi zako.
Ndio.
Ili sasa watu waendelee kukufuatilia na kukupata zaidi, waende wapi kwenye mitandao ya kijamii?
Ya, ukienda YouTube utaandika Saladini Gospel Music kwa upande wa gospel.
Okay.
Lakini ukitaka mambo ya movie utaandika tu Saladini movie, ya utanikuta.
Amina, amina.
Utaandika Saladini.
Saladini.
YouTube, Insta utaandika Saladini Rashid.
Yaani jina kubwa ukiandika lazima lije. Unajua kuna watu wengine majina yao ni madogo sana. Unaweza ukaandika Saladini au unaweza ukaandika labda kwa mfano kuna majina fulani akaja majina Kihindi Kihindi yamejipanga. Lakini Saladini ni moja tu Tanzania na kanda ya Ziwa. Unajua unapozungumzia kanda ya Ziwa, huyu ndo malkia wa kanda ya Ziwa jamani. Tuache vinyongo, tufanye kazi, tusibishane kwa maneno. Amesema kauli moja tu ni minukuu nzuri sana, lakini pia ni ya kishujaa kwamba amesema hivi: wasanii wa kanda ya Ziwa, mkitaka msonge mbele au msogee zaidi, tujitambue, lakini pia tuache majungu, tuache maneno, tufanye kazi. Lakini kingine pia cha mwisho cha kuweza kuwaambia wasanii wa kanda ya Ziwa au tu washabiki wako ambao wanaendelea kukufuatilia zaidi, unawaambia nini?
Ya, mi mashabiki nawaambia japo wanatamani kuona nafanya nini, Wasubiri. Bado nipo, nimetulia, nilikuwa na tafakari baada ya kupata matatizo ambayo nilikuwa na yamenikuta kutokana na hizo movie. Kwa sasa nimejipanga.
Okay, vizuri. Nikikupa muda wa kuongea chochote kile ambacho unajisikia, unaweza kuongea kitu gani?
Nachojisikia
Chochote kile unachojisikia.
sijui niongee neno gani. Kitu ambacho najisikia kusema, natamani sana Mwanza yetu inyenyuke. Na inyenyuke kisanaa. Kama wasanii wa Mwanza watanielewa, niko free kufanya kazi. Na natamani sana kwamba nifanye kazi hata kama ni free, ili mradi tuinyenyue Mwanza. Yaani Mwanza yetu ilikuwa inaongoza vizuri, baada ya Julitax na Saladini kuacha kufanya movie Mwanza, basi imeshuka. Lakini sikupenda ishuke, natamani iendelee na niko tayari wakati wote kufanya movie na kuwasupport kama watakuwa wako tayari kufanya kazi.
Sawa sawa. Sawa sawa. Unazungumziaje uchawa wa H Baba? Unajua mimi simuelewi, alafu ni kaka yetu unajua. Au kwa sababu sielewi, kwa sababu uchawa umekuwa kama vile dili sana mjini.
Sasa
Ni msanii mwenzio.
unapozungumzia uchawa mimi sielewi.
Msanii mwenzio H Baba, na hata pia kwenye sinema ya Saladini ameparticipate katika mazingira lakini pia umemtesa sana mle. Umemtesa sana. H Baba kateseka sana.
Kwa kweli siwezi kumzungumzia.
Asante sana. E bana, ndugu mtazamaji wa Bachu TV, ulikuwa na mimi Kiura the Don Mnyiramba Bisho. Kwa siku hii ya leo niliweza kumtembelea Saladini kuweza kupiga naye story mbili tatu. Tumejifunza ambayo tulikuwa tunatakiwa kujifunza kupitia kwake. Lakini pia mimi much respect sana. Endelea kufuatilia, pia usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kucomment. Mimi sasa acha nihamishe mpira kwake ili aweze kutuelishia kwa maombi. Ijapo tulianza kwa maombi, lakini
Kijana, nilikuonya kwa mara ya kwanza, hukutaka kunisikia.
design fulani hivi unajua nilikuwa na hamu sana ya kuweza kumtwanga maswali.
Wewe ni tapeli, umezoea kudanganya mabinti wa watu.
Ehe, karibu sana tuelishie kwa maombi.
Baba yetu na Mungu wetu, tunakushukuru kwa ajili ya siku ya leo. Ninakushukuru Mungu hata kwa ajili ya watangazaji na wageni ambao wamenifikia siku ya leo. Baba, ninasema asante Mungu mwaminifu, hakika wewe ni mwema. Umetulinda, umetutetea, umetupigania hata leo tupo mahali hapa Bwana. Tunakurudishia sifa na utukufu. Asante hata kwa ajili ya familia yangu, asante hata kwa ajili ya kazi ambazo tunazozifanya. Baba, ukatufunike kwa damu yako, ukatufunike familia zetu, hata tunapoondoka, wanapoondoka mahali hapa watangazaji, Bwana ukawe pamoja nao, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen.
Amenibariki sana. Pia asanteni sana. Endelea kufuatilia kipindi cha Kwa Nini kupitia Bachu TV Online. Kwa pamoja tunasema bye bye.